Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Mungu ametupa neema kubwa ambayo hatujawahi kumlipa chochote ya kusikiliza, lakini pia na kufundisha. Mimi leo Mungu amenipa neema nifundishe topiki hii, ndoto umepoteza madaftari yako shuleni au vitabu vyako. Ina maana gani? Ulikuwa primary, sekondari, chuo au umevipoteza nyumbani? Ina maana gani? Kumbuka, madaftari ni ishara ya kumbukumbu, maandalio kwenye kuelekea kwenye mafanikio yako au kwenye shule yako au kwenye kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Sasa maandalio hayo, kumbukumbu hizo, ujumbe huo, ina maana unapoona unapoteza, cha kwanza utafeli kwenye maisha. Ina maana kuna shambulio limetokea la kutaka ufeli kutimiza lile kusudi la Mungu. Lakini pia unapoona ndoto ile, swali la kwanza la kujiuliza, je, umeiona sehemu ambako uliwahi kuwa, ulipo sasa hivi, au sehemu usikojua? Nikiwa na maana gani? Kwenye ndoto tunachokiangalia pia lazima tuangalie past au wakati uliopita. Je, ni uliopo au ujao? Haya, ni sehemu iliyopita, iliyopo au ijayo. Nikiwa na maana gani? Ukiona umepoteza madaftari primary, labda uliwahi kusoma shule ni primary, labda ni darasa la 3, la 4, la 5, la 6, la 7, au ni sekondari na ulishapita, au ni chuo na ulishapita, jua ni jambo la kinabii. Mungu anakuonesha chanzo cha kufungwa kwako kimaisha. Huenda kuna jambo lilitokea ambalo limefunga maisha yako. Ndio maana unaweza kujiona kila wakati upo kijijini. Unaweza kuona upo kijijini either kama process kwamba kuna jambo liliwahi kutokea kule kijijini. Unapoelekea kupiga hatua, lile jambo, ile roho inaibuka. Unapojaribu kupiga hatua kimaisha au kimasomo, jambo kwenye primary linaibuka au kwenye mtaa fulani. Kwa hiyo unapokuwa unaota kijijini ulikowahi kukaa au shuleni ulikowahi kumalizia au uwanja wa shule ulikowahi kuwa au sehemu ya nyumba ya kijijini kwenu, ina maana kuna vifungo kule bado vipo, vilifanyika enzi zile huko kule, lakini bado vinatesa maisha yako na vinafuatilia maisha yako. Kumbuka zile zinakuwa ni roho. Roho zinakuwa zinachungulia hatua za maisha yako. Kwa zinapogundua umefika sehemu nzuri, zinaibuka. Sasa Mungu anachokuwa anakuonesha muda mwingine anataka zile roho upambane nazo, uzivunje, uziharibu, uziteketeze, kwani ndizo zilikuwa ni chanzo. Kwa hiyo ukiona madaftari ulipoteza kipindi uko primary, ina maana enzi hizo kuna jambo lilitokea. Sasa utaona ni watu uliwaona, ni watu walihusika, ni watu gani, au ni kitendo gani kilitokea. Je, kuna mwanafunzi alipoteza, alikuibia? Au je, wewe ulipoteza tu? Au kuna watu walihamisha hukujua? Je, kuna watu umewaona ambao ulimalizana nao? Je, kuna watu wengi huwa unawaona uliomalizana nao shule? Asilimia kubwa wale kuna namna walihusika kwenye maisha yako. Unaona wanafanya nini? Kama ni wakati uliopo, ina maana kuna jambo unalolifanya sasa hivi ambalo halitofanikiwa. Nikiwa na maana gani? Utapoteza kumbukumbu juu ya kitu, utakosa umakini juu ya kitu, utapoteza maarifa na ufahamu juu ya kitu. Lakini pia lile jambo unalolikimbilia au unalotaka lifanikiwe, labda kimaisha, kimasomo, ina maana litapata changamoto na halitozaa matunda, ina maana litaharibiwa kwa sababu adui amefanikiwa kuiba vitu ambavyo ungevitegemea kufanikiwa. Mfano, wewe unataka kwenda kulima alafu ibiwe jembe. Wewe unataka kwenda shule Uibiwe madaftari, je, utafanyaje? Unataka kuingia kwenye mtihani afu huna madaftari, ni nini itakuwa? Wengine wakiwa wanajiandaa wanasoma, wewe utafanya nini? Na maana hautoweza kukumbuka kile ulichokifanya, hautoweza kufanya marudio, hutoweza kupata direction, hutoweza kupata vitu vya kukusaidia ili ufanikiwe. Lakini pia utarudi nyuma kimaisha, utashindwa lile jaribu au jaribio au mtihani, mwisho wa mwisho hutopata tuzo. Lakini pia mpango adui wa kukwamisha hatima ya maisha yako. Sasa kama ni wakati ujao, ni vitu vile vile, lakini viko mbeleni vinakuja. Kama ni wakati uliopita, ni hivi hivi, ila vilishafanyika. Kwa hiyo Mungu anataka uvunje kile kikwazo ambacho kilishatokea. Kama ni wakati wa sasa, vunja, ina maana ni wakati uliopo. Kama ni wakati ujao, vunja na pambana, kwa sababu ni jambo ambalo litatokea kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani roho zenyewe huwa hazisahau. Kitu kama kilishatengenezwa kama kifungo, ina maana kinabaki pale pale. Ni roho zinakuwa zinachungulia, zinakuwa zimetengeneza kama mfereji. Ni kama vile unapita sehemu kama hawa chuma ulete, kama ni njia panda, mtu ameweka kikopo cha chuma ulete. Kwa hiyo kuna watu ambao wao hawana nguvu kiroho, watapoteza. Wakipoteza yule mtu amechuma. Kwa na wewe unakuwa umetengenezewa mfereji wa kuchotwa. Ni kama mtu amesha kuweka mateka. Kwa kisha kuweka mateka, ina maana unapotaka kupiga hatua lazima atakuvuta. Ni kama mtu alishakufunga kamba, yeye anakuwa anaangalia, alitabiri juu ya nini au alinena maneno mabaya juu ya nini, labda ni masuala ya elimu. Kama alikufunga kielimu, ina maana unapotaka kupiga hatua kimasomo au kielimu kwenye kitu chochote kinachohusu elimu yako, ina maana atakuvuta nyuma. Kama alikufunga kiuchumi, unapoanzisha mradi wowote unashangaa unaporomoka. Kama alikufunga kiakili, unapoanza kufikiri kuchukua hatua kuwa mbunifu, unashangaa ufahamu haupo tena. Kama alikufunga kindoa, unashangaa kila ndoa unayotaka kupata inapata changamoto, unafeli, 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 unakataliwa au ugomvi au changamoto. Kumbuka hapa duniani tunaongozwa na ulimwengu wa roho. Sasa tusiposimama vizuri na Mungu, tukavunja vifungo vya ukoo, vifungo kutoka kwa maadui, majirani, marafiki ambao hawakuwa sahihi, tukasimama na Mungu, tukafunga, tukaomba, tukawa tayari kuishi maisha matakatifu, tutaishi kwenye hivyo vifungo mpaka tunakufa duniani. Lakini tukisimama kidete, tukapambana, tukamsihi Roho Mtakatifu, tukaishi maisha matakatifu, tukaomba maombi ya kujitoa na kujichomoa kwenye roho za mizimu, roho za mashetani, roho za uharibifu, na tukaanza kuishi maisha matakatifu, Mungu atatusaidia. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anakuambia, na yule asiyetenda dhambi yule mwovu hamgusi. Kumbuka Yesu alishalipa gharama, lakini alilipa gharama, lakini mpaka uchukue hatua, ufanye jambo, utumie hiyo damu ya Yesu kujikomboa. Mpaka uchukue hatua, utumie hilo jina la Yesu kujikomboa. Mpaka uchukue hatua, umsihi Roho Mtakatifu akusaidie, maana Roho Mtakatifu afanye kazi mwenyewe. Ndio maana yeye ametumwa kama msaidizi. Kwa hiyo ni kama vile Yesu ni kama vile amefungua bucha na inagawa chakula. Kwa hiyo ni mpaka upige hatua uende kuchukua chakula. Usipoenda chakula hakitokufuata. Ndivyo Yesu jinsi alivyo, ametulipia chakula, kipo kantini. Kwa ni wewe kwenda kuchukua sahani kupakua ukale. Sasa tunapakuaje? Kwa kutumia jina la Yesu, damu ya Yesu na neno lake. Na pia tumepewa msaada ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia ili tuweze kuelewa, kujua. Ndio maana lazima tuombe kufata neno lake, na pia tuombe kwa kufata kwa kunena kwa lugha, ili Roho Mtakatifu mwenyewe atusaidie. Mimi naamini kuna jambo umeelewa ambalo haujawahi kujua, na jambo hili litakusaidia hata kama umepoteza kitu chochote, yani chochote ulichopoteza, ina maana kina maana. Sasa lazima pia uangalie umekipotezea wapi. Je, ni kwenye eneo ambalo uliwahi kuwa, uliwahi kuishi ukahama? Je, ni eneo ambalo upo kwa sasa? Je, Ni eneo ambalo haulijui. Je, ni eneo kwenye nyumba ya ukoo wenu? Je, ni eneo kwa rafiki yako? Au ni eneo kwa adui yako? Sasa anaweza awe ni adui, ulikuwa unamuona kweli ni adui, lakini anaweza kuwa ni rafiki, lakini kumbe alikuwa ni rafiki adui. Tunapozidi kuelewa maono, ndoto na kupata ufahamu wa kujua sauti ya Mungu, ndipo tunaweza kutembea na Mungu vizuri na kuweza kutumia ile damu ya thamani na jina la Yesu, na tukaona thamani kama Wakristo, na tukamgundua kumbe Yesu amefanya jambo la kutulipia gharama. Kumbuka, wale wanaokufunga wewe wanatoa sadaka ya damu, labda unakuta wanatoa kafara ya mbuzi, ng'ombe, huyu mtu asizae asifanikiwe, wanatoa kafara hata wengine binadamu. Wengine wanaomba maombi, wengine wananena hata kwa lugha, wengine wanafunga mifungo, wengine wanatoa kafara na sadaka, wengine wanaandika vitu kwenye karatasi wanaweka sehemu, kila wakati wanaombea zile karatasi. Wengine wanaandika kwa rangi nyekundu, wengine kwa rangi nyeusi, wengine inafikia hatua wanatafuta hata mayai mabovu wanamwagia kwenye majina yako wakitamka mambo mabaya. Wengine unashangaa wanachukua majina yako wanaenda njia panda wanayazika pale na wanasema huyu mtu akose mwelekeo. Wachawi, waganga, washirikina wanaenda kwa ishara mbalimbali. Wewe umetumia ishara gani ya Mungu ili ushinde? Maisha ya duniani usipokuwa na akili kiroho utafeli. Unatakiwa kujua kila unayekutana naye njiani, huenda wewe uko kimya kama Mkristo, lakini yeye anayekuja kukusalimia yupo anatamka maneno kimoyomoyo. Anasema huyu mtu nikimsalimia tu, nataka akifika labda ndoa yake ivunjike. Nataka akifika tu kila atakachokigusa wenye biashara kisifanikiwe. Wewe unakimbia bobo bobo bobo, unampa mkono. Sasa huyo ni mtu kutoka kwenye madhabahu za kishetani. Sasa wewe ambaye ni madhabahu ya Mungu, usikubali kusalimiana kirahisi. Usikubali kufanya kitendo bila kutumia moyo wako kutamka jambo. Hata ukitaka kusalimiana na mtu umekutana naye, nena jambo, sema kwa jina la Yesu ndani ya moyo, sema natakasa maisha yangu na mikono yangu kwa damu yako, naweka ulinzi wako kwa damu yako. Unapotaka kutoka, fanya jambo kiroho. Unapotaka kwenda kazini, fanya jambo. Unapotaka kutoka nje, kupita barabarani, kupanda gari, fanya jambo. Kumbuka kila siku, kila wakati, kila muda, kila dakika, nje kuna mitego inakusubiri kuangamize. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi wake wamepanda mlimani kuomba, lakini Mungu anawasisitiza, Yesu anawasisitiza waamke waombe, wasiingie majaribuni. Wako na Yesu, lakini anaomba, anataka wasiingie majaribuni. Petro yuko na Yesu kabisa, lakini shetani akaanza kumtumia. Ndio maana Yesu akamkemea, ondoka kwangu, nyuma yangu shetani, wewe ya wazi ya Mungu bali ya dunia. Lakini pia lazima tuelewe jambo hili. Wanafunzi wa Yesu wale wale walikuwa na Yesu, lakini walikuwa wanapitia majaribu. Kwa hiyo na sisi tulio wanafunzi wa Yesu lazima tuwe tayari kuchukua hatua. Ndio maana Yesu akawaambiaje? Ombeni bila kuchoka. Paulo anasema ombeni bila kukoma. Elia anasema omba kwa bidii. Hiyo yote inatufundisha nini? Maisha bila kuomba hapa duniani, muda wote, sekunde yoyote, dakika yoyote unaweza kuanguka. Ndio maana tunatakiwa kutafakari neno la Mungu usiku na mchana kwenye mioyo yetu. Mioyo yetu haijawepo tu kuwepo tu, ipo kwa ajili ya kutafakari. Ndio maana Mungu akasema mtanijengea nyumba gani? Mimi nakaa kwenye moyo. Ndio maana tukikaa tukatafakari vizuri, Mungu alimwambia Yoshua kwamba maneno haya ya kwenye Torati yasiondoke kinywani mwako, ina maana yatafakari usiku na mchana. Sasa utajiuliza usiku atatafakarije? Ina maana moyo haulali, roho huwa hailali. Ndio maana wewe unaweza uwe umelala, umesinzia, unakoloma, lakini roho yako unashangaa iko kijijini, iko Dar es Salaam, iko Mwanza, iko Arusha. Au unashangaa roho yako iko Japan, iko China, iko Amerika, au ipo kwa mganga, au ipo kijijini kwenu. Roho huwa hailali.
Unaposoma neno ukawa unalitafakari, ukalala upo unatafakari, ukalala au unasikiza kamziki ka injili, au ukalala ulikuwa una furaha na amani, jua utaweza kuona mazuri. Lakini ukilala una uchungu, hasira, mawazo mabaya, hujaomba, hujasoma neno, ina maana wewe mwenyewe umetengeneza mazingira kwa ajili ya shetani kupata mlango. Kila sekunde unapolala au unapokuwa hapa duniani hauna furaha, hauna amani, umefungua milango ya shetani. Ndio maana Yesu akasema furahini, nasema furahini siku zote. Usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kuomba, kusali na kushukuru, Wafilipi 4:6. Na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia furahini, nasema furahini siku zote. Hayo yote ndo silaha za ushindi. Usipotumia hizo silaha, ina maana adui atakumaliza. Ndio maana unaweza ushangae, unaomba, unaombewa, unafunga, lakini vita ni kubwa, hufanikiwi, kuna vizuizi, kuna uharibifu, umechoka kila wakati, umekata tamaa kwa sababu unahisi kuomba ni muda fulani. Ile hatua unatoka kusema kwamba nitaomba saa ngapi, huo muda kabla ya kwenda kuomba, shetani amesha kusikia na ameshafanya jambo. Kwa ndo maana mioyo yetu ikae katika kutafakari utukufu wa Mungu, uwe kazini, uwe kwenye biashara, uwe kwenye huduma, kwa sababu tunamhitaji Mungu kila sekunde, kila dakika, kila saa. Muda ambapo Mungu anaenda pembeni kidogo, huo muda tunapata majaribu. Ndio maana Yesu alipotaka kuja kuwatuma wanafunzi wake waende kuhubiri, hakuwakimbiza waende kuhubiri, aliwaambia kwanza, nenda mnisubiri mjini. Mnisubiri mjini. Na inaonekana Yerusalemu walikuwa wamepanda gorofani, wanaketi kila wakati kwenye kuomba, kufunga, kuomba na kumega mikate na kuomba. Yaani wakakaa kwenye uwepo mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao. Kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8, amewaagiza Roho wa Mungu atashuka awape nguvu, lakini tunaona anashuka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 17. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie rafiki yangu, usichoke, usikate tamaa, usiogope. Unahitaji Mungu kila sekunde, kila dakika, kila saa ili uweze kushinda hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.